Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika kampuni ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la uraia na katika mada isemayo kujitunza mwenyewe na kwa wengine. Tuangalia ni tabia zipi ambazo hazikubaliki katika familia. Kwa kwanza na tabia isiyokubalika katika familia, mfano tabia ambazo hazikubaliki katika tabia au katika jamii zetu ni kama vile ubakaji, ushoga, ajira za watoto, kulazimisha watoto kufanya kazi ambazo ni zaidi ya uwezo wao. Unajua kwamba hizi ni tabia ambazo za kuleta tabia zisizofaa ambazo huleta picha mbaya katika jamii au katika familia zetu. Mfano kusemea ndoa, tunaposemea ajira za watoto. Unapokuwa unamwajiri mtoto ambaye bado yuko chini ya miaka 18, hii inapelekea kuweza huenda kuwa kukatisha katika masomo yake na kumfanya kuwa mtumishi katika makazi yako au katika kazi yako. Pia tunasema kwamba kulazimisha watoto kufanya kazi ambazo ni zaidi ya uwezo wao. Pia unapokuwa unalazimisha mtoto mdogo kuweza kufanya kazi ambayo ni ngumu, hawezi kuifanya kwa wepesi au hawezi kuifanya akiwa huru. Hii inapelekea bali kuwa ni tabia ambayo sio sahihi, inaweza kupelekea mtoto yule kupata madhara mbalimbali ya kiafya katika mwili wake. Pia tunasema kwamba kutowapa watoto mahitaji yao ya msingi. Pia tabia mojawapo ambayo isiyofaa katika jamii au katika familia ni kutowapa watoto mahitaji yao ya msingi. Mahitaji yao ni kama vile nguo, mavazi, chakula na malazi. Unapokuwa unashindwa kuwapa watoto mahitaji kama hayo, inakuwa ni tabia isiyofaa katika familia au katika jamii kiujumla. Pia tunasema kwamba unyanyasaji wa kijinsia. Unyanyasaji wa kijinsia pia inaweza kuwa ni tabia mojawapo isiyofaa katika familia au jamii. Mfano, tunajua katika jamii nyingi wanakuwa na unyanyasaji wa kijinsia na ubaguzi wa jinsia. Kwa mfano, wanawake kwa wenyewe hawana uwezo wa kurithi chochote wala kuweza kuwa viongozi. Kwa hiyo inakuwa ni unyanyasaji au ubaguzi wa kijinsia katika familia au katika jamii. Pia tunasema kwamba kuripoti vitendo visivyokubalika. Hii ni mojawapo ya njia au mbinu ya kuweza kujitunza mwenyewe na kwa wengine. Moja nasema kwamba ni kuripoti vitendo visivyokubalika. Kama kwa unatoa ripoti kuhusu vitendo visivyokubalika katika familia yako au katika jamii yako, inakusaidia mwenyewe kuweza kujitunza na kuweza kuwatunza watu wengine. Mfano, unapokuwa unatokana na ubakaji katika familia au katika jamii yako na kuweza kutoa taarifa ile katika sehemu husika, inakusaidia kuweza kujitunza na kuweza kutunza watu wengine katika familia hiyo au katika jamii hiyo. Kwa kwamba tunasema kwamba kuripoti vitendo visivyokubalika husaidia kudumisha amani na usalama. Mfano, kuna dawati la kijinsia katika kituo cha polisi cha karibu. Unapoona kwamba unaripoti tabia zisizokubalika, inasaidia kuweza kujenga amani na usalama katika jamii au katika familia. Maana ukisharipoti tukio hilo au vitendo ambavyo havikubaliki, kwa mfano ujambazi, unapokuwa unatoa ripoti kuhusu matendo ya ujambazi katika jamii, inasaidia kuweza kuondoa hali hii au kuondoa watu wanaofanya matendo haya ya ujambazi na kuweza kuacha amani na usalama katika jamii au familia. Pia tunaona kwamba katika kituo cha polisi kuna dawati ya kijinsia katika kituo cha polisi ambayo hutumiwa kutoa taarifa mbalimbali kuhusu unyanyasaji wa kijinsia. Pia tunashauriwa kwamba kuna ile dawati hutumika katika kutoa taarifa mbalimbali kuhusu unyanyasaji wa kijinsia, lakini kama unakuwa na uoga wa kuweza kutoa taarifa kuhusu unyanyasaji wa kijinsia unatokea katika familia au katika jamii, unashauriwa kuweza kuandika karatasi au kuandika ujumbe na kuweza kutoa taarifa hiyo na baadaye kuweza kudumbukiza katika kisanduku cha maoni ambacho kitasomwa na baadaye swala hilo kuweza kufanyiwa kazi. Pia tunasema kwamba ikiwa unapaswa kufanya kazi kwa karibu na walimu wako, wazazi au walezi kuhakikisha amani nyumbani na shuleni. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kusaidia kuweza kupelekea amani na usalama shuleni na nyumbani ni kuweza kushirikiana kwa karibu zaidi na walimu wako pindi unapokuwa shuleni, pamoja na kushirikiana na wazazi wako au walezi unaokuwa unaishi nao katika nyumba, katika majumba yetu, ili kuweza kudumisha amani na usalama katika sehemu hizo. Baada ya kuangalia kuripoti vitendo visivyokubalika, cha pili tunasema kwamba ni kushiriki katika shughuli za mapato ya familia. Kitu kingine pia kuweza kujitunza mwenyewe au na watu wengine ni kuweza kushiriki katika shughuli za mapato za familia, shughuli ambazo kufanya ili kuweza kuleta kipato, mfano shughuli za kilimo, uvuvi na biashara. Mtu anapokuwa anashiriki katika shughuli hizo anaweza kuweza kupata kipato ambacho kitamsaidia mwenyewe kuweza kukidhi mahitaji yake katika familia na pia kuweza kusaidia wale watu wenye uhitaji katika jamii au familia kiujumla. Huweza kusaidia familia na wahitaji wengine. Pia kusema kwamba watakuwa na uwezo wa kupata chakula chao wenyewe na kujipatia pesa kukidhi mahitaji mengine. Pia tunaona kwamba unapokuwa unajishirikisha katika shughuli za mapato ya familia, inakupelekea pia kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kujipatia chakula na pesa ambazo kusaidia katika kukidhi mahitaji yako binafsi. Kitu kingine tunasema kwamba kujenga uhusiano mzuri na wengine katika jamii. Hiyo pia ni mojawapo ya vitendo vinavyokupelekea kujitunza mwenyewe na wengine. Unapokuwa unajenga uhusiano mzuri na watu wengine katika jamii inayokuzunguka huweza kufanyika kwa njia zifuatazo. Ni kwa namna gani za kujenga uhusiano mzuri na jamii yako au na familia yako? Moja, sema kutembelea kila mmoja. Wewe kama mwanafunzi unapokuwa na wenzako na ukawa na tabia kuweza kuwatembelea mara kwa mara katika majumba yao au katika sehemu zao wanapokuwa wanaishi, hii inapelekea kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yako na wao. Pia tunasema kwamba kuunda vikundi vya masomo na kujenga timu za michezo. Pia kitu kingine ambacho kinaweza kupelekea kujenga uhusiano mzuri katika jamii ni kuweza kuunda vikundi vya masomo na kujiunga katika timu za michezo. Mfano, unapokuwa unaunda vikundi vya masomo, unapokuwa mnasoma kushirikiana, inasaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yenu, na pia katika michezo, kwa michezo huleta ushirikiano miongoni mwa watu mbalimbali au wachezaji. Pia michezo ni mojawapo ya njia ya kuweza kujenga urafiki mzuri. Kwa hivyo unajua katika michezo pia inakusaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yako na watu wengine wanaokuwa wanashirikiana nao katika michezo hiyo. Tunasema kwamba kingine ni kujiunga na vikundi mbalimbali. Mfano kama tulivyosema kule juu, mfano vikundi vya michezo pia inasaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri katika jamii pamoja na wenzako. Pia tuna kujenga umoja na kuunganisha uhusiano katika jamii. Tuna kwamba unapokuwa unajua katika vikundi mbalimbali na kusaidia kuweza kujenga umoja na ushikamano katika jamii. Pia tunasema kwamba huimarisha uhuru wetu, umoja na demokrasia na maendeleo. Pia tunapokuwa tunajiunga katika vikundi mbalimbali inasaidia kuweza kuimarisha umoja, uhuru wetu, umoja na pia demokrasia na maendeleo katika jamii zetu. Kitu kingine kinachopelekea kujenga uhusiano mzuri katika jamii ni kushiriki katika kutatua matatizo. Tunapokuwa tunashiriki katika kutatua matatizo mbalimbali katika jamii zetu, inapelekea kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yetu na wengine. Mfano, tuseme mwanafunzi unapokuwa shuleni na wenzako ukaweza kupishana maneno, unapokuwa unasaidia kutatua tatizo lile, inakusaidia mwenyewe kuweza kujenga uhusiano mzuri baina yako na wale watu waliopishana maneno au walimu wako pamoja na jamii nzima inayokuwa inakuzunguka. Kwa mfano, hapa tunaweza kuona mfano hapa, ikiwa mwanafunzi mwenzako hana uwezo wa kuwa na kitabu cha mazoezi au kalamu, unaweza kumpa mtu huyo. Pia hiyo ni mojawapo ya kuweza kutatua tatizo la mwenzako unapokuwa shuleni. Wewe kama mwanafunzi unapokuwa shuleni na kuona kama mwenzako hana kalamu ya kuweza kuandikia mazoezi yake ambayo mwalimu anaweza kutoa darasani, unaweza kuweza kumsaidia kalamu na kuweza kutumia katika kuandika mazoezi hayo. Hapo unakuwa umeweza kutatua moja ya tatizo lake ambalo hanalo, ambalo lingepelekea yeye mwenyewe kushindwa kufanya zoezi hilo. Au mwanafunzi anapokuwa anakosa kitabu, sema mmegawa vitabu katika makundi au mmegawa vitabu kutokana na mkao wenu darasani, lakini wengine kama wamekosa vitabu wakaweza kutumia kuweza kufanya kazi mbalimbali au mazoezi anayotoa mwalimu. Unapokuwa unashiriki katika kumsaidia kitabu na kuweza kufanya kazi ile ya mwalimu au kuweza kushiriki katika kufanya zoezi mbalimbali ambazo zinatolewa na mwalimu darasani, hiyo pia ni mojawapo ya kuweza kutatua tatizo la mwenzako au wenzako kwa kuweza kuwapa kitabu na kuweza kufanya mazoezi yale kwa usahihi na kuepuka kuweza kupishana au kuweza kuleta mgogoro kati yake yeye na mwalimu.
Pia baada ya kuangalia hapo, tena moja kwa moja kuangalia zoezi letu kwa ufupi ambalo tutakuwa tunatuhitimishia somo letu kwa siku ya leo. Swali la kwanza nasema kwamba orodhesha tabia zisizokubalika katika familia. Utaorodhesha pale tabia ambazo wewe mwenyewe unafikiri kuwa hazikubaliki katika familia yako. Pia tutasema kwamba ni kwa jinsi gani unaweza kujenga uhusiano mzuri na wengine katika jamii. Wewe kama mwanafunzi unahisi kwamba ni matendo gani ambayo ukifanya au ni vitu gani ambavyo vinaweza kusaidia kuweza kujenga uhusiano mzuri katika jamii yako. Na kufikia hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo. Asanteni.